Sio kila eneo unaweza ukafiti. Kwa hiyo kuna watu wengine hata biashara hawawezi kabisa, lakini naweza kitu kingine.
Ndio.
Sasa biashara wafanya biashara kitu kingine wanachokikosea, unaweza kukuta ana value, anathamini mtu ambaye ana pesa nyingi, alafu huyu mdogo anamchukulia poa.
Ndio. Ni katika kipindi hiki cha meza ya mahojiano ndipo unaweza kupata dondoo mbalimbali, mahojiano na watu tofauti tofauti.
Lakini inawezekana.
Leo tupo na moja kati ya wataalamu, ni mtaalamu wa masuala ya ujasiriamali, pia ni mfanyabiashara. Lengo tunakwenda kuzungumzia ni kiasi gani cha mtaji ambacho pengine wewe una ndoto ya kuanza biashara yako ama mfanyabiashara na mjasiriamali anapaswa kuwa nacho. Tutakwenda kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu mfumo mzima wa ujasiriamali. Kikubwa usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Hii ni Kanyuka TV. Naam, kwa faida ya watazamaji, labda jina lako na ni mkazi wa wapi?
Mimi ninaitwa Novatus Lumbi, ninaishi Kigoma.
Kigoma maeneo gani? Kigoma kuna Kigoma ipo kubwa, kuna Kigoma Msimba katika halmashauri ya Kigoma mjini ama
Kigoma Msimba. Yeah, ya Kigoma. Halmashauri ya wilaya ya halmashauri ya Kigoma, wilaya ya Kigoma.
Kigoma, wilaya ya Kigoma. Msimu ni wa uchaguzi, vipi, umejiandikisha?
Yes. Yeah, kabisa.
Umejiandikisha?
Yeah.
Kabla ya kuendelea, labda utuambie maana ya ujasiriamali, maanake wengi tumezoea kusikia neno ujasiriamali, lakini wengi tumeshindwa kutofautisha maana ya ujasiriamali, labda maana yake ina maana gani?
Asante sana mtangazaji. Kwanza nawashukuru sana kwa kunikaribisha kwenye media hii ili tuweze kuzungumza na watu wanaotutazama, kwa sababu lengo kubwa ni kuielimisha jamii iweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Naam. Ndio. Kwenda sehemu nyingine, ndio.
Sasa umeuliza ujasiriamali ni nini? Tunaweza kusema kwamba ujasiriamali ni shughuli ndogo ndogo ambazo mtu anafanya zinazomuingizia kipato.
Kipato, ndio.
Sasa na pale watu wanachanganya, wanahisi mjasiriamali ni mtu aliyedharauliwa, kina mama ntilie na nini, lakini mpaka mabilionea ni wajasiriamali.
Naam. Ujasiriamali.
Yaani mjasiriamali ni yule mtu anaye mzalishaji.
Naam.
Mzalishaji. Sasa mabilionea wengi unakuta ni wazalishaji. Mfano labda kama wewe una kiwanda chako unazalisha products, wewe pia ni mjasiriamali.
Ndio.
Kwa hiyo ujasiriamali ni kitu kipana zaidi. Sasa lakini sasa tunasema ujasiriamali wanasema ni ile hali ya kuthubutu kuchukua maamuzi magumu. Unachukua pesa yako unaenda kuwekeza, hujui kama utapata faida, unaona?
Ndio.
Ndio maana ya ujasiriamali. Ujasiriamali ni uwezo wa kuthubutu kufanya maamuzi ya kuanzisha shughuli za uzalishaji ili uweze kupata fedha zaidi.
Kuna wale ambao unakuta wanauza kwa huku mtaani, wanauza ntole, mafuta, mkaa, au nao unaweka katika kundi gani?
Nao pia ni wajasiriamali.
Wajasiriamali.
Sasa hapo wametofautiana ukubwa wao kulingana na uchumi.
Naam. Ndio.
Mara nyingi wajasiriamali ni watu wanaozalisha. Sasa unaweza ukazalisha lakini pia ukauza. Kwa hiyo unaweza kuwa mjasiriamali lakini pia ukawa mfanyabiashara. Biashara yenyewe ni kununua na kuuza tu.
Kununua na kuuza
Sasa ujasiriamali ni kuzalisha, unavumbua vitu, unaleta vitu vipya vinaingia sokoni.
vitu vipi?
Yeah.
Na inaonekana wamegawanyika katika makundi, labda pengine kuna makundi ujasiriamali wa hivi aina hii.
Ujasiriamali umegawanyika, umetofautiana. Kuna mjasiriamali unakuta ni mfugaji, mwingine ni mkulima, mwingine ni nini. Yaani nimesema ni zile shughuli zote ambazo mtu unazifanya, unazitengeneza, unazalisha ili zikuletee kipato.
Ndio. Naam. Na kufahamu kwa kama mtaalamu wa masuala ya ujasiriamali pamoja na mfanyabiashara, pengine labda wewe kiundani wako upoje wewe?
Undani wangu mimi ni wananiita inspirational speaker au motivational speaker.
Naam.
Na napenda kufundisha. By professional nimesoma masuala ya biashara katika utalii, lakini pia nimesoma sana biashara huko shule za sekondari mpaka chuo kikuu nimesoma biashara.
Naam. Ndio.
Sasa nikasema ni vizuri pia tuwaelimishe jamii.
Ndio.
Kuna wengine wanafanya shughuli zao lakini kiukweli hawana uelewa mkubwa.
Hawana uelewa, ndio.
Kwa hiyo tunazungumza nao namna wanavyoweza kufanya, na leo nitazungumza nao mambo mengi kama mambo ya kuzingatia kabla hujaanzisha biashara. Unajua biashara nyingi zinaanzishwa na baadaye zinakufa kutoka na kuangalia pia.
Naam. Tofauti labda na kuwa mtaalamu, kwa maana umesomea, tofauti na kuwa mtaalamu wa masuala hayo, pengine unajishughulisha na biashara yoyote ambayo unaifanya?
Kwanza mimi nimeajiriwa, lakini mshahara hautoshi siku zote.
Ndio. Biashara yoyote.
Kwa hiyo ninachokifanya leo tu, leo nimelala saa 9.
Ndio. Naam.
I'm so busy, sina muda wa kupoteza.
Kwa biashara gani labda?
Nilipomaliza chuo kikuu ilinisumbua sana kwa sababu nitegemea ningekuwa kwenye ofisi kubwa sana kwa sababu nisoma masuala ya utalii na nini.
Ndio.
So nikaanza kufikiria kwa nini mimi nimebeba kusudi gani?
Umesema umesomea masuala ya utalii.
Yeah, utalii katika biashara, katika utalii, masuala ya uhifadhi wa mambo ya kale, Bachelor of Arts in Tourism and Cultural Heritage.
Utalii, biashara katika utalii. Naam.
Kwa hiyo humo kuna biashara, kuna marketing, kuna entrepreneurship na kadhalika na kadhalika. Sasa nachotaka kuzungumza ni kwamba nilipomaliza chuo nilitegemea kwamba sasa ningeajiriwa.
Ndio.
Nilichelewa sana kupata ajira.
Naam.
Kwa hiyo nikaanza kufikiria naweza nikatokaje. Nikaanza kusoma vitabu, nikaanza kufuatilia. Baadaye kilichotokea ikaonekana sasa mimi nikaanza kufikiria okay, mimi napenda kufundisha.
Naam.
Sikusoma ualimu lakini napenda kufundisha.
Unapenda kufundisha
Nikaanza kusoma vitabu, nikaanza kusoma kazi za watu, nikaona kuna gap kubwa. Sasa nikaona ninaweza kufundisha watu kwa kutumia kwa uandishi wa vitabu. Na hivi tunavyoongea nimeandika vitabu 8.
vitabu
Ya, kikiwemo kitabu kizuri sana kinachoitwa Ishi Kama Tai, Wewe ni wa Pekee.
na labda vinahusiana na biashara, masuala ya biashara.
Personal development, maendeleo binafsi, masuala ya kujitambua, namna ya kukuza vipawa vyako, namna ya kusimamia biashara, yani kuhusu mfumo mzima wa maisha. Mfano hiki kimechambua tabia 7 za ndege tai, namna unavyoweza kuzitumia kwenye maisha yako na ukawa mtu wa tofauti na ukabadilisha maisha yako kabisa. Kwa hiyo kwa ufupi mimi ninaandika vitabu ambavyo ni personal development, maendeleo binafsi.
Labda ndege tai anahusianaje na masuala ya biashara? Ndege tai.
Wow, sasa nafikiri sasa si, lakini kifupi ndege tai kuna sifa kadhaa na ambazo ukizitumia kwenye maisha yako, maisha yako yanabadilika. Labda nielezee kwa ufupi, alafu tutaendelea.
Ndio. Sawa.
Utafiti unaonyesha kuwa ndege tai ana uwezo wa kuona mbali zaidi ya kilomita 5, na anapodhamiria kufanya mawindo haogopi changamoto yoyote.
Ndio.
Akidhamiria anahakikisha ametimiza adhima yake. Tunajifunza nini kwa ndege tai? Tunajifunza kuwa tunatakiwa tuwe watu wenye maono, uwezo wa kuwa na kubeba maono makubwa, uwezo wa kuona mbali kwenye maisha, na tuwe watu wa kuthubutu, tusiwe watu wa kuogopa, watu waoga, watu wa kusitasita, watu wa kuahirisha ahirisha.
Naam.
Lakini jambo lingine, ndege tai sio mwoga.
Ndio.
Ndege tai anaweza hata akabeba kitu ambacho kinachozidi uzito. Anathubutu kuchukua, kukamata hata vitu ambavyo ni hatari.
Ndio.
Tunajifunza nini kwa ndege tai? Tuwe watu wa kuthubutu, tusiogope. Tusiogope kuyaishi maono yetu au ndoto zetu. Wakati mwingine unapodhamiria kuyaishi maono yako, kuna wakati utakanyaga miiba, kuna wakati utapita jangwani, kila mtu anaweza hata akakuacha ukabaki peke yako. Usiogope kuishi maono yako, songa mbele.
Naam, nadhani
Haijalishi unapita kwenye wakati gani, wewe songa mbele, tuendelea mbele. Ningekuwa na muda ningeelezea historia yangu.
naam.
Haikuwa rahisi. Nilipoandika kitabu changu kimoja, watu walinidiscourage wakasema, Kigoma, you are wasting your time. Lakini nikasema mimi nazindua. You just imagine copy moja mgeni rasmi alinipa milioni 2.
Milioni 2.
Wakati kama nisingefanya hiyo kitu, nisingepata hela. Yaishi maono yako, uwe mtu wa kuthubutu, usiogope chochote.
Tuende kwenye mada yetu ya leo.
Yeah.
Ni vijana wengi wamekuwa, hasa kwa wale ambao wenye malengo ya kufanya biashara, wana ndoto za kufanya biashara fulani, lakini pengine wanaogopa labda waanze na mtaji wa shilingi ngapi, kiasi gani. Wengine wanaanza na mtaji mkubwa, wengine wanashauri kuanza na mtaji mdogo. Pengine wewe kama mtaalamu labda unatoa maoni gani, labda nini kijana ambaye anataka kufanya biashara aanze na mtaji wa shilingi ngapi? Ni mtaji gani ambao, kiasi gani cha fedha wanachoweza kuanza nacho?
Asante sana mtangazaji. Kuanzisha ujasiriamali au biashara, unaweza ukaanzisha kwa pesa yoyote ile. Usidharau mwanzo wako mdogo. Kitu kidogo ulichonacho ndicho hicho hicho kinachoweza kukupa vitu vikubwa.
Kwa hiyo nawashauri vijana wasilielie, hata kama una 10,000 unaweza ukaizungusha na baadaye ikakuzalia pesa nyingi sana. Kuna watu wengi walianza kidogo kidogo, walianza na pesa ndogo sana.
Ndio.
Issue sio kuanza na pesa kubwa. Issue ni kwamba huo mradi wako, hiyo biashara yako ina usimamizi mzuri. Majuzi kuna mtu mmoja alichukua mkopo milioni 10 benki, akaanzisha duka la biashara, akampa mtu akasimamia.
Ndio.
Hata mwaka haukuisha alifunga. Kwa issue sio kuwa na fedha nyingi.
Inasababishwa na nini labda?
Usimamizi, hakuwa na muda, akampa mtu ambaye hajui maono yake. Unajua unapoanzisha project alafu unamkabidhi mtu from nowhere ambaye hajui maono yako na hana hisa pale, ni rahisi kufanya chochote. Kwa hiyo cha kwanza ni lazima usimamizi wa biashara yako uwe mzuri. Unaona, hiyo itakusaidia biashara yako kukua hata kama ni ndogo. Na unaweza kuwa na fedha nyingi, unaweza kuwa na mtaji mkubwa ukaanzisha biashara, lakini still kwa kuwa usimamizi ni ovyo, utafunga ile biashara yako. Lakini sasa kuna mambo ambayo ni ya msingi sana ya kuzingatia kama kijana unayetaka kuanzisha biashara yako au ujasiriamali.
Ndio.
Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa ulielewe, unatakiwa ujue kabisa, hutakiwi kufuata mkumbo kwamba fulani ameanzisha biashara na unaanzisha, utaishia njiani.
Ndio. Naam. Haitakiwi kufuata mkumbo.
Kuna vitu ambavyo tunasema kwenye masuala ya talent. Pia mimi nafundisha hawa namna ya kugundua kipawa chako, kipaji chako, na kitu kinachoweza kusaidia kuwa mtu wa tofauti au kufanikiwa zaidi ni kugundua eneo lako, eneo, your natural ability, eneo la nguvu yako, nguvu yako ya ndani. Sio kila eneo unaweza ukafiti. Kwa hiyo kuna watu wengine hata biashara hawawezi kabisa, lakini naweza kitu kingine. Sasa vitu vitu yeah.
Nini labda nini afanye ili kuendana na utofauti?
Kitu cha kwanza kabisa lazima ugundue passion yako ni nini, unaweza kufanya kitu gani. Ndio maana kuna mambo kama matano ambayo ni ya kuzingatia kabla hujaanzisha biashara. Jambo la kwanza kabisa, epuka kufuata mkumbo.
Ndio.
Sio mtu ameanzisha hiki na unataka kuanzisha. Je, unaweza kukifanya? Jambo la pili, hakikisha una maarifa ya kutosha juu ya ile biashara unataka kuanzisha, juu ya ule mradi unataka kuanzisha, kwa sababu kama huna maarifa ya kutosha ndio ile unaanzisha baada ya muda unafunga.
Unafunga.
Hakikisha unachagua eneo zuri. Mfano mmoja, mtu anaweza kawa na milioni 20, sawa, alafu labda ukaenda Nkungwe, kijiji cha Nkungwe, ukaanzisha ukafungua duka kubwa la spare za magari, utafunga, utamuuzia nani?
Ndio. Naam.
Purchasing power kule hamna, hakuna watu wenye magari. Kwa hiyo ndio maana wanasisitiza location, eneo. Unaweza kuwa na mtaji lakini ukakosea eneo la kuanzisha biashara. Kwa hiyo jitahidi kabisa kuhakikisha eneo lako la kuanzisha biashara ni eneo zuri, linafikika, lakini pia watu, kwa sababu wewe unapoanzisha biashara unakuja kutatua matatizo ya watu wa eneo lile. Kwa hiyo ukiwaletea vitu ambavyo hawana uhitaji navyo, hawawezi kununua.
Hawezi.
Ndio maana ni muhimu sana kugundua eneo, lakini waseme watu, wateja wako watakuwa ni akina nani na unafanyaje kutatua changamoto. Yaani kifupi, biashara inakwenda kutatua changamoto za watu.
Changamoto za watu. Labda leo nataka tuzungumzie hapo kuhusu biashara. Kuna wengine ambao wana mtaji lakini wanaogopa kufanya biashara kwa sababu labda kuna kitu wanakisema kwamba brand. Wengine wanaogopa kwa sababu hawana brand. Labda brand ina manufaa gani katika biashara?
Watu wanaogopa kuanzisha biashara kwa sababu hawana brand.
Naam.
Kwa hiyo wanaanzisha, kwa hiyo kawaida ndio kuanzisha biashara baada ya brand. Hiyo ni uelewa mdogo.
Ndio.
Brand inajengwa katika biashara. Cha kwanza kinachoanza ni biashara, alafu brand inafuata.
Biashara.
Moja ya vitu ambavyo ni vya msingi sana kwenye biashara yako ni kujitahidi utengeneze brand. Tunaposema brand ni jina.
Naam.
Kwa hiyo brand, cha kwanza kabla ya brand ni kile unachokifanya ndicho kinachokubrand.
Ndio.
Na kinachokufanya kwa brand yako iwe kubwa ni quality, ubora wa huduma na bidhaa unazotoa. Je, zinawatosheleza wahitaji?
Labda ni kwa muda gani kama mtaalamu wewe umesomea masuala haya ya ujasiriamali na biashara, ni kwa muda gani ambao labda pengine kwa mfanyabiashara au mtu ambaye anataka kujenga kuanza biashara yake, ni kwa muda gani anaweza kuijenga ile brand yake?
Ni kwa muda gani?
Naam, yani brand inajengwa kwa muda gani?
Okay, hiyo inategemeana sasa na kasi yako.
Naam.
Kama unafanya mara unaahirisha, mara unakaa wiki, mwezi unafunga, no. Watu kwa sababu iko hivi, kuna watu ambao wako very smart.
Ndio.
Kwa kama wewe ni mtu wa kuahirisha ahirisha, unaahirisha ahirisha, unaahirisha ahirisha, watu hawatakuamini.
Hatakuamini.
Hawatakuamini na brand yako haiwezi kukua.
Ndio. Haiwezi kukua kabisa.
Moja ya vitu vinavyosababisha brandi ikue haraka ni kufanya vitu kwa mtiririko, kufanya vitu kwa mfululizo, lakini products zako na services ziwe quality.
Ndio. Naam.
Yaani mtu akifika pale aseme yes. Kwa hiyo inakujengea kuaminika na kujenga brand. Kwa hiyo kwamba brand unaijenga kwa muda gani inategemeana, lakini mara nyingi kitaalamu brand inajengwa kwa muda mrefu, hata miaka 5, 10, 20 mpaka 30 mpaka 40. Ndio maana ukiangalia mabilionea wengi kama sio nani, ila mabilionea wengi umri unakuwa umeenda miaka 60, miaka 50. Kwa nini? Ameimarisha, amejenga biashara yake kwa zaidi ya miaka 30.
Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya vijana wa siku hizi wanataka akimaliza chuo si afanye biashara afanikiwe, wewe na gari anunue majumba. Sio hivyo. Jenga biashara yako, kuwa mvumilivu, mwisho wa siku brand yako inakuwa kubwa.
Labda vitu vya msingi kwa wale vijana kama sisi ambao ndo bado wanajitafuta, pengine wana plani kufanya biashara na wafikie malengo kama labda wewe au na wengine mabilionea wakubwa ambao wamefanikiwa, vitu gani vya msingi ambavyo vinaweza vikamsaidia kama endapo atavizingatia?
Jambo la kwanza lazima wajiamini.
Ndio.
Lakini pia lazima wajue kabisa kuwa kufanikiwa sio kitu cha rahisi rahisi.
Naam.
Kufanikiwa sio kitu rahisi rahisi.
Ndio.
Kufanikiwa kuna kutaka ulipe gharama, gharama ya muda, gharama ya fedha. Kuna wakati utapita kwenye maumivu, kuna wakati utasimama peke yako. Watu wanakupromise kwamba they can support you, lakini kuna wakati you won't see them, utawaona.
Ndio. Tujue kutofautisha kati ya biashara na ujasiriamali. Umeelezea kuhusu kufanya biashara na ujasiriamali, nimeona kama ni kitu kimoja labda. Ni kitu kimoja ama kuna utofauti?
Kuna utofauti kidogo.
Tofauti upo wapi kati ya mfanyabiashara na mjasiriamali?
Mjasiriamali unaweza kuwa mfanyabiashara, lakini sio kila mfanyabiashara ni mjasiriamali.
Ndio. Kwa nini?
Narudia tena, mjasiriamali anaweza kuwa mfanyabiashara, anaweza kuwa mjasiriamali na akafanya biashara, lakini sio kila mfanyabiashara ni mjasiriamali, kwa sababu biashara yenyewe inahusisha kununua na kuuza
Ndio.
products ambazo zimeshakuwa tayari. Sawa?
Ndio.
Yaani mfanyabiashara yeye ni kununua na kuuza ili apate faida, na kile kitu anachokinunua kinakuwa kimeshaandaliwa.
Na kuuza.
Let's say labda mtu anaenda Nazareti, unakuta kuna matikiti, kuna nyanya, kuna nini, kuna mtu alishazizalisha, yeye ananunua tu kwenda kuuza.
Kimeandaliwa. Ndio.
Huyo ni mfanyabiashara.
Na mjasiriamali?
Mjasiriamali yeye anahusika, mfano labda kama ndo yeye analima nyanya, unaona, analima matikiti, anafanyaje. Sasa kwa nini mjasiriamali pia anaweza kama mfanya biashara? Baada ya kulima unafanyaje? Lazima uuze.
Ndio.
Kwa hiyo pia amefanya shughuli ya nini? Ya kuuza.
Ya kuuza.
Kwa hiyo unaweza kuwa mjasiriamali au kama mfanya biashara.
Biashara.
Lakini kuna mfanyabiashara pure ni mfanyabiashara. Yeye ni kununua tu na kuuza tu. Yeah.
Na wale wafanyabiashara wanasema wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa wametofautiana wapi?
Mara nyingi kinachotofautisha ni mtaji walionao na aina ya biashara wanazofanya.
Mtaji. Labda mfanyabiashara mkubwa anaweza akawa anaanzia kwa kiwango gani cha mtaji?
Sasa hilo swali
Kama mtaalamu wa masuala haya.
Mfanyabiashara mkubwa inategemea ni biashara gani, lakini kifupi lazima tujue tu kwamba kuna wafanyabiashara wadogo na kuna wafanyabiashara wakubwa na kuna wafanyabiashara wa kati. Sasa hiyo kusema kwamba mdogo ni kiwango gani, si wakati ni kiwango gani, wewe mwenyewe unapoanza biashara utajua kwa kweli mimi hapa bado niko chini. Lakini hapa mimi niko ni wakati. Wewe mwenyewe kulingana na biashara unayofanya.
Labda kwa kuhitimisha kulingana na muda, kuna wale ambao wakifanya biashara leo wakipata hasara kesho wanaacha, wanahamia biashara hii ama wanaacha kabisa.
Yeah.
Wao unaweka katika kundi gani na una nini la kuambia?
Moja ya vitu vinavyosababisha watu waanzishe kitu na kuacha ni kwamba wanadandia, wanavamia vamia, hawajajua eneo lao.
Wanavamia.
Kwenye safari ya mafanikio kuna kuanguka kwingi, yaani utaanguka sana, sawa? Na kama unaweza kuwa umevamia eneo sio la kwako, utaacha. Na moja ya madhara ya mtu anaishi bila kugundua kipawa chake ni kwamba yeye atakuwa ni mtu wa kuiga. Anaona huyu amefanya hiki na yeye anafanya hiki, anafanya, mwisho wa siku anaishia njiani. Sasa watu wanafanya biashara alafu wanaacha, unakuta wakati mwingine hajagundua eneo lake. Ndio maana moja ya vitu ambavyo mimi naongea na vijana, kabla hujaanzisha biashara au chochote unachokifanya, hakikisha unagundua eneo lako ni lipi, unaweza kufanya nini. Unaona, ukiwa kwenye eneo lako huhisi kuchoka.
Ndio.
Hata ukichoka ukati tamaa. Hata kama wangesimama watu 100 wakasema wewe hauwezi, wakakukatisha tamaa, wataona kesho naendelea kufanya. Lakini kama uko kwenye eneo ambalo sio la kwako, huhitaji watu wa kukuvunja moyo. Misukosuko tu unayokumbana nayo unasema mimi naviacha. Kwa nini? Kwa sababu hauna passion, hauna ule msukumo wa ndani.
Lakini kuna wale ambao unakuta wanaanzisha mfano biashara, kuna wengine wanaanzisha biashara na wanaipenda, lakini kinachowafanya waache kutimiza malengo yao ni ukosefu wa wateja. Kitu gani kinafanya mtu apate wateja wengi na mwingine apate wateja wachache, wakati bidhaa unakuta ni ile ile na ubora pengine vinafanana ubora? Kitu gani?
Wow, umeniuliza swali zuri sana ambalo liko kwenye kitabu ambacho ninachokiandika kinaitwa Huduma kwa Wateja. Kwamba namna unavyoweza kuongeza mauzo na kutengeneza mamilioni ya fedha. Hicho kitabu ni kinakaribia kuisha, kwamba namna unavyoweza kuwaridhisha wateja wako na kuongeza mauzo na kutengeneza mamilioni ya fedha. Sasa umeuliza ni kwa nini watu wengine wana nini? Wanakuwa hawana wateja, si sawa? Au wengine wanakuja baadaye wanapotea. Kwenye biashara kuna kitu tunaita to maintain customer database. Ku maintain customer database means ni kuteka akili ya mteja. Utamfanyia kitu gani kitakachomfanya anaweza hata akaruka maduka manne yanayouza bidhaa kama zile unazoziuza, lakini akaja kwako. Kwa kuna namna unavyoweza kumhudumia mteja. Hiyo ku maintain customer database ni kuteka akili yake, hata kama akiota au akipata uhitaji anasema mimi naenda kwenye ile duka, hata kama ni mbali. Sasa inategemeana umemhudumiaje. Ndio maana kwenye huduma customer care ni ya muhimu sana. Watu wakati tunawaambia hata kama hukujaliwa kuwa na tabasamu au umetoka nyumbani umepishana na mpenzi wako, kwa mbele ya mteja lazima uoneshe tabasamu.
Tabasamu.
Kwa nini? Kwa sababu mteja hakuna mtu anaweza kumlazimisha mteja anunue bidhaa yake.
Ndio.
Hapana, huwezi. Yaani kama hataki hataki. Kwa hiyo kitakachomfanya mteja anunue bidhaa yako ni namna ambavyo unavyomhudumia, namna ambavyo unaonyesha ukarimu. Sasa kuna wafanyabiashara wanakosea sana. Unakuta mfanyabiashara, na kwanza kabla unatakiwa ujue aina za wateja wako.
Ndio.
Mfano, kuna mteja ambaye ni msumbufu. Msumbufu tu, yani msumbufu kabisa.
Msumbufu.
Lakini ananunua sana.
Naam.
Yaani akinunua ananunua kweli kweli.
Lakini shida ni msumbufu.
Ila ni msumbufu. Na kuna mtu mwingine sio msumbufu, lakini hanunui. Na kuna mwingine ananunua kidogo kidogo, lakini huku nyuma atakuletea wateja wengi.
Ndio.
Sasa biashara nyingi au wafanya biashara kitu kingine wanachokikosea, unaweza kukuta ana value, anathamini mtu ambaye ana pesa nyingi, alafu huyu mdogo anamchukulia poa.
Ndio.
Lakini inawezekana huyu mdogo ana watu wanaweza akawaleta kwako wakanunua sana.
Ndio.
Kwa hiyo unapodhamiria kumsupport au kumhudumia mteja, wahudumie wote bila kubagua.
Wote.
Hata yule anayenunua pipi mthamini, kwa sababu anaweza akaitangaza biashara yako. Sasa ukianza kubagua bagua,
Ndio.
unapoteza wateja. Ndio maana sasa ili uweze kufanya vizuri lazima ujitahidi, huduma kwa wateja iko vizuri.
Ili wasikukimbie, lazima anapokuja kwako atoke akisema yes. Na kama hajaondoka, kuna namna ya kuzungumza naye. Hebu niambie, unaonaje huduma ambayo umeipata? Je, umetosheka? Umeridhika? Hivi changamoto gani? Unaweza kushauri nini ili tuweze kuboresha? Atajisikia vizuri. Sometimes unampa offer. Bwana, sisi watu wakinunua kwetu tunatoa chochote. Yani kile hata kama ingekuwa ni kalamu, ni kitu kikubwa kwake.
Ndio.
Kwa nini? Utakuwa umejitofautisha na watu wengine. Na kwenye biashara lazima ujifunze namna ya kuwawini washindani wako.
Ndio.
Kwamba okay, unaweza ukafanya kitu gani ambacho ni the best kuliko washindani wako.
Labda kwa kumalizia, ushauri wako kwa vijana labda na pengine wafanyabiashara ambao wanakutazama, unapenda kuambia nini neno la mwisho na ushauri kwao kwa ujumla?
Wafanyabiashara waboreshe huduma na bidhaa wanazotoa. Ndio njia pekee inayoweza kusaidia kuongeza wateja wengi. Waboreshe bidhaa na nini na huduma, hiyo itasaidia kuwa na wateja wengi. Yeah.
Labda kwa mtazamaji ambaye anataka kutafute labda ili muweze kuzungumza kuhusiana na vitabu pengine na ushauri, anaweza kutumia njia gani kukupata?
Ninapatikana labda kwa namba ya simu, lakini pia hata kwa email nitawapatia, lakini kwa simu ambayo ni ya WhatsApp ni 07 503 668 92. Ninazindua vitabu vyangu viwili, the best book to read. Kimoja kinaitwa Saikolojia ya Fedha na Maisha, na baadhi ya mambo niliyokuwa ninafundisha yamo mle. Pale utajifunza mambo 54, mambo 52 ya kukusaidia ya kujua tabia ya fedha na namna unavyoweza kuifanya iongezeke ili ufikie uhuru wa kifedha. Kwa wale watu ambao ni wapambanaji. Unajua kuna watu ambao walisharidhika, sisi na nini, lakini naongea kwa wale ambao ni wapambanaji, hivyo vitabu vinawafaa sana. Kwa hiyo tutaweza tukaonana, tukawasiliana na baadaye watavipata mahali popote watakapo.
Sawa, shukrani sana. Leo tulikuwa na mtaalamu wa masuala ya ujasiriamali pamoja na biashara kutokea hapa mkoani Kigoma. Kikubwa usubscribe, comment, kulike na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Hii ni Kanyuka TV, pamoja na kuwa unatufuatilia YouTube, pia tunapatikana Instagram, Facebook na TikTok kwa jina la Kanyuka TV.